Nipo kwenye gari kaka, nakuja, nipo kwenye gari. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nikukute hapo hapo maeneo ya Msongola, mimi nipo kwenye gari hapa nakuja.
Shekhe, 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 uongo sio mzuri shekhe wangu, mwezi mtukufu shekhe. Mambo gani sasa wafanya shekhe? Tena umekaa kabisa shekhe wangu, umejilaza kwenye kitanda shekhe, unasema upo kwenye gari. Ah, shekhe, so, yani wewe na sura yako sio kufanya mambo hayo shekhe. Hamna pepo ya hiyo shekhe, mwezi mtukufu shekhe. Uongo sio mzuri shekhe. Usije ukasema kama sijakukumbusha shekhe wangu. Hamna pepo ya hivyo. Huo hayo ni mambo unayofanya, mambo ya kishenzi tu shekhe. Uongo sio mzuri shekhe, wewe motoni shekhe. Hakuna pepo ya hivyo shekhe, wewe motoni shekhe, wewe motoni. Hamna pepo ya hivyo shekhe wangu. Umekaa mchana kweupe unaongea mambo ya kishenzi shenzi, unaropoka nipo kwenye gari, nipo kwenye gari, kumbe shekhe umejilaza na mke wako, uone hata haya shekhe. Shekhe, mimi naondoka, lakini utakuja kunikumbuka baadaye shekhe wangu. Uongo sio mzuri, uongo hauna dili shekhe, uongo hauna dili. Upo kwenye gari wewe shekhe, upo kwenye gari shekhe, motoni wewe, sura yako yenyewe imekaa kimotoni, motoni, motoni shekhe, moto unakuhusu wewe. Mwezi mtukufu na unaogopa kama hivyo shekhe.
Unanichekesha. Hapa leo kapiga kishenzi baba. Unanichekesha. Oh, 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 oh. Halo, we nani ana namba? Akaimbaje pale? Hapana, kwe unanichekesha. Unanichekesha. Oh, oh, oh. Shehe vipi, mbona ngaa kama hivi?
Naona shekhe wangu sasa hivi ushachukuliwa pepo kama baba yako vile, na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani mchana kweupe, pepo ushaona umekaa nao umeshika hivi pepo ya baba, muda wote ukitaka kuingia unaingia. Shekhe wewe motoni, shekhe motoni, hakuna pepo ya hivyo shekhe, motoni. Mwezi mtukufu wa Ramadhani shekhe wangu, umekaa mbele za watu, mbele hadhara ya watu shekhe, unaimba eti ananichekesha shekhe, ama pepo ya hivyo shekhe, hata siku moja shekhe. Basi ungekaa ungejifungia chumbani kwako, haya hapa mbele ya hadhara ya watu, watoto kama vile vile, kweli shekhe wewe,
Sheikh, samahani, samahani.
yaani mambo unayofanya na sura yako hata ifanani kabisa. Mtoto mstaarabu, mtoto mpole, umetulia mwenyewe mashallah. Mambo gani unafanya sasa? Ah, Sheikh Rashid, jina zuri. Shekhe wewe motoni. Moto unakuhusu wewe na sura yako yenyewe imekaa kimoto moto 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 muda wote motoni wewe. Una lolote cha kufanya kazi kuimbaimba tu mwezi mtukufu huu unakaa unaimbaimba kama hapa mbele za watu. Haya watu wengine wakipita kuna kama hivyo unaimba. Unishukuru mimi nimepita ndugu yako ndio hivyo tu nimekuja hapa nimekuelekeza. Haya watu wengine wakikuja hapa kuta unaimba kama hivyo shekhe wangu, utaweka sura yako wapi wewe? Shehe wewe motoni shekhe. Shekhe motoni. Pepo sio ya baba yako mpaka ukakae unaimba hivi mbele za watu shekhe. Usituangalie sangalia hadhara ya watu shekhe wangu, kuna watu wengi wanaopita hapa katika njia hii shekhe wangu.
Mashekhe.
Assalamu alaikum shekhe.
Wa alaikum salam.
Kaifa shekhe? Vipi hali ulipotoka, wazima huko nyumbani, watoto, mke?
Asante.
Ah, shekhe karibu. Ah, shekhe Kibangu. Ndio shekhe Kibangu, mwa shekhe huyu. Shekhe Kibangu mwenyewe.
Ah, mashehe zangu. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa halu?
Ah, alhamdulillah.
Khair, alhamdulillah.
Mashehe, kheri kabisa.
Aheri, Mungu anasaidia.
Ah, mashehe zangu. Ina maana ili zogo nilokuwa nalisikia hapa ndo nyinyi au kuna mtu mwingine hapa anazogo?
Hapo hapo shekhe. Usiseme nyinyi, sema yeye huyu ana kelele huyu shekhe.
Mimi.
Ah, ana kelele. So mtu wa kwanza tu watu kibao, kwani kelele za wapi? Shekhe? Ana kelele sana huyu.
Mashehe, nisikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Wewe Shehe Pumba na wewe Shehe Rashidi, mnayoyafanya sio mazuri, hayampendezi Mwenyezi Mungu. Sio kama nilikuwa sijawasikia, ila nilikuwa nataka tu nipate uhakika kwamba ndo nyinyi au kuna wengine, maana inawezekana nikafananisha sauti. Ila shehe, sijapendezwa sana na unachomfanyia mwenzako. Yaani haiwezekani wewe umwambie Shehe Rashidi kwamba ataenda motoni ikiwa wewe mwenyewe amali zako zijui, uliyoyatenda uyajui, kwa sababu hadithi inasema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu: idha hadatha kadhaba, akizungumza usema uongo; wa idha wahada akhrafa, na akitoa ahadi atimizi; wa idha utumina hana, na akiaminiwa hufanya khiana. Mimi nimekuamini, lakini wewe umefanya khiana na unazungumza uongo. Shehe wangu, hivyo sio kheri. Yaani unahalalisha mambo kwamba mwenzako ataenda motoni. Je, hiyo aya unayo kwamba mtu akikaa akigafilika kidogo tu anaenda motoni? Wewe umefanya mambo mangapi kwa Mwenyezi Mungu? Je, yote angekuwa amekwambia anakupeleka motoni, wewe sasa hivi upo hapa duniani?
Sheikh, mwambie, mwambie, mwambie.
Na huu muda mlokaa hapa mkizungumzia masuala hayo ulikuwa muda wa msikitini. Mimi sijawaona ikiwa wewe Shehe Rashidi na wewe Shehe Pumba amjaja msikitini kuswali.
Hapo hapo Sheikh, hapo hapo. Mimi nilikuwa nakuja huko kwa msikitini. Huyu bwana ndo kanisimamisha hapa. Anaanza kuniambia mambo yake hapa. Niache niseme, kwani uongo?
Anaanza kuongea bila kunishika.
Sasa shehe wangu, sawa, unasema amekusimamisha, anakuambia maneno hiyo. Je, msikitini na hii kofia?
Angalia na nywele shekhe zake, angalia nywele hizi, kwa nini msikitini na nywele hizi shekhe?
Kwani wewe vipi shehe?
Nikwambie kitu kimoja Shehe Pumba, nywele haziingiliani na lolote kuhusu kuswali. Hizi nywele zimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Je, kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu kumpa mwanadamu kina uharamu gani? Na hajazibadilisha kitu chochote hicho. Wewe unakosea, usiwe mnafiki. Mwenyezi Mungu apendezwi na hayo majambo. Sasa niwasisitize kitu kimoja, msikae hapa vijiweni kujadili mambo yasiyofaa. Sasa nisikilizeni, Shehe Pumba na Shehe Rashidi, inabidi mje pale nyumbani kwangu tupate darasa kidogo, maana haiwezekani nyinyi mkae hapa mnajadiliana masuala yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anasema anamchukia mja ambaye anamchumia mwenzake dhambi, yani anahalalisha mambo pasipo na yeye kumwambia. Je, mlivyokuwa mmekaa hapa mlitaja hata neno moja la Mwenyezi Mungu?
Ah, labda mimi shekhe nikutoe hofu. Kwa mimi hapa nimetaja sana kwa sababu nimetoka huku nasoma alhamdulillah, nasoma Qur'ani, napita zangu nia yangu sasa niende msikitini. Napita hapa nikutana na Sheikh Rashid, nikamwambia ndugu yangu tutoke msikitini, anaanza kunitolea mambo ya ajabu. Mambo kibao. Sasa bahati nzuri shekhe na ndo nakuja shekhe, lakini mimi mguu wangu umetoka nyumbani msikitini masjidi.
Wewe mnafiki Shehe Pumba, wewe mnafiki.
Shekhe kweli
Sasa nisikilizeni, na wewe tulia. Inabidi mtoke hapo na mkafanye mambo yenu, lakini pale muje tupate darasa. Mnayoyafanya yampendezi Mwenyezi Mungu. Sijui tumeelewana? Basi itapendeza.
Tuelewane.
Mantashaka falyatafadhal mashkura,
lakini mambo ya futari futari hapo basi inshallah shekhe.
mtapata, lakini mje pale. Shehe Rashidi na Shehe Pumba msikose kufika pale nyumbani.
Insha Allah.
Shekhe, nikwambie tu ukweli, shekhe hapa kaongea mambo mengi, lakini wewe ni motoni, motoni.
Toka hapa.
Hakuna pepo ya hivyo. Pepo sio ya baba yako, Mungu sio baba yako, wewe ni motoni. Mshenzi mkubwa, mwana haramu, nakaa kuimbaimba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nyimbo za Mario.
Wewe hujamsikia shehe alivyosema? Kanzu kubwa mshaniharibia kijiwe nyie. Washamba.
Mimi kwenye swala la kubadilika niko vizuri, na sio badiliko hilo tu. Sasa hivi kuna mabadiliko mengi na kidogo, si unajua katika mambo ya salamu alaykum, katika mambo ya shehe wangu. Shehe. Taratibu bwana.
Ndio shehe wangu. Ndio taratibu.
Taratibu bwana, mke wa Shehe Isa yule.
Wewe ngoja shehe, ngoja shindana ngoja. Sasa ngoja ndio. Yule ni mke wa Shehe Isa. Sasa mbona mumewe anajistiri vizuri na kiongozi wa dini katika msikiti wetu? Mbona mkewe yupo vile sasa na mwezi huu wa Ramadhani?
Sasa wewe ndio wapaswa kunisikiliza. Yule mdada yule binti kale ka Kristo. Kwa yani kwa kale kwenye dini ndo kwanza kameingia dini ya Kiislamu, kwa masuala ya sala, masuala ya nini yote hayajui, ndio maana Sheikh Isa anataka mwe katika misingi ya dini. Alafu kingine, haya mambo ya mimi kuangalia huku ndo natakiwa niangalie mimi kwa sababu yule namjua vizuri. Wewe hapo utakiwi kuangalia, unapunguza somo yako.
Wewe bwana wewe unazidi kunichanganya. Ile yani ile katika dini ya Kiislamu ile sio ninavyojua mimi, kwa ninavyojua. Ile sio kabisa. Yaani mumewe anajistiri vizuri, anafuata misingi ya dini.
Mbona kama vile unataka kumsema, muache yule mdada, muache, wamsema nini? Nisikilize sasa. Nataka nikupe kisa kimoja cha Sheikh Isa.
Hayo ndio yaacha. Mimi nakukubali hapo tu. Wewe uwezi ukawa na siri, mimi napenda hapo. Yaani wewe uwezi kukaa na siri bila kuniambia mimi. Mimi ndo ninachokubali tu.
Hanifa mke wangu,
Ndio mume wangu.
leo nimekuita hapa, kuna darasa kidogo nataka nikupe la kuhusu masuala ya stara kwa mwanamke, maana ni jambo la muhimu sana kuliko vitu vyovyote ambavyo unavijua kwa mwanamke. Ukiwa na stara, hata Mungu mwenyewe atapendezwa na wewe, na unapojistiri hata malaika wa kheri wanakuwa karibu yako. Lakini kabla ya yote, inabidi nikupe kisa kimoja kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkewe Bi Khadija. Alikuwa amekaa kama hivi na mkewe wakiwa wanazungumza kuhusu masuala ya familia yao na wanaendesha vipi ndoa yao. Sasa katika katikati ya maongezi, Malaika Jibril alayhi salam alitumwa na Mwenyezi Mungu ampelekee ujumbe fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na malaika yule Jibril alifanya zake safari ya kutoka mbinguni mpaka kuja duniani kumpelekea taarifa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati anashuka tu malaika Jibril alikuwa yani tuseme dhiraa kama 30 ni kukaribia kwenye dunia, alimuona mke wa Mtume ambaye Bi Khadija, sehemu ya ushungi wake kuna nywele imetokeza. Bila kufanya khiana, Jibril akagairisha na kurudi zake mbinguni moja kwa moja, na Mtume akamwambia mkewe kwamba mke wangu, nimepata wahai wa kwamba umevunja stara yako, yani hujajistiri vizuri, jistiri. Mke wake akajistiri na akakaa vizuri. Pale pale Jibril akuchukua muda mrefu akarudi na kumpa yale maagizo aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Hii inatufundisha nini? Yule mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilionekana nywele yake, na Jibril hakuweza kushuka pale kumpa taarifa Mtume. Mtume ukamjia wahi ya kwamba kuna kitu cha tofauti kinaendelea pale cha mkewe. Ikabidi amwambie mkewe kwamba mke wangu, katika mwili wako kuna kitu ambacho kimeonekana akikupaswa kuonekana na kiumbe chengine au mtu mwingine yeyote, jistiri. Ndivyo Bi Khadija alipogundua kwamba kumbe kuna nywele zimejitokeza katika ushungi, akajifunika. Na pale pale alipomaliza vile tu, hazikuchukua dakika nyingi, Jibril alishuka na kumpelekea ujumbe Mtume kwamba kuna mambo inabidi akayafanye kuhusu dini.
Sasa mke wangu, inabidi ujistiri, maana stara ni ya muhimu sana. Hivi wewe fikiria kwamba hata malaika wa Mwenyezi Mungu hakupaswa kuona zile nywele. Je, akiziona binadamu mwenzako itamghadhibisha vipi Mwenyezi Mungu? Sio vizuri, jistiri na kuwa na stara. Hata malaika watapendezwa na Mwenyezi Mungu pia atapendezwa kwa kuona hivi. Nadhani umenielewa mke wangu.
Mimi nimekuelewa sana mume wangu, lakini mume wangu, unajua jana kipindi naenda sokoni kununua vitu vya futari, nilikutana na mke wa Sheikh Isa.
Ndio.
Sasa jinsi nilivyomuona mazingira yake, yaani tofauti kabisa na mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo mimi mume wangu nilikuwa naomba ikiwezekana au ikipendeza, ukae naye chini na yeye umpe darasa kidogo apate kuelewa jinsi ya kujistiri.
Ni vizuri umenikumbusha. Yule mke wa Shekhe Isa kidogo ana mitihani ya kidunia inamkumba, japo mumewe anajitahidi sana na anafanya vizuri kumuelimisha elimisha, lakini yeye mwenyewe mitihani iliyomkumba ndio inampelekea mpaka asijistiri. Ila nikutoe shaka na nikutoe wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fadhakir, kumbushaneni, fa inna dhikra, hakika ya ukumbusho, tanfahu lilmuminin, ndio utakawafaa waumini. Kwa hiyo tukikumbushana itakuwa ni jambo la kheri. Mimi nitawaita wote wawili, huyo mkewe Shekhe Isa na mumewe, waje hapa nyumbani niwape darasa ili wawe wanajistiri, na yule mumewe amkazie sana mkewe kuhusu swala la stara. Na Shekhe Isa mwenyewe kuna siku wewe nilikuagiza zako sokoni ukachukue futari tuje kufuturu na wale mashehe zangu, alinishtakia kwamba kuna vitu vinaendelea kati yake yeye na mkewe, na mimi nikampa darasa pale awe mvumilivu ili mambo mengine yafuate. Lakini cha kushangaza zaidi, kadri siku zinavyokwenda, na leo ni chungu cha pili, na wewe umesema ulikutana naye huko mke wa Shekhe Isa akiwa hajajistiri, inaonekana hata kikifika chungu cha 10 bila kumpa darasa yule hatobadilika.
Kweli kabisa.
Mimi nitawaita wote wawili, yeye na mkewe, watakuja nyumbani niwape darasa kidogo kuhusu masuala ya stara kama nilivyokupa wewe, maana ni ya muhimu sana kwa mtoto wa kike anapojistiri, hata malaika wanakuwa karibu naye. Mwenyezi Mungu pia anampenda mwanamke ambaye anajistiri, na sio Mwenyezi Mungu tu, hata mwanaume pia anavutiwa na mwanamke anayejistiri. Mke wangu, mimi nitakaa nao na nitamsihi sana abadilike, awe anajistiri. Na hata wewe unapokutana naye huko masokoni, jaribu kukaa naye mwanamke mwenzio, na wewe umwambie ajistiri, maana itampendeza sana Mwenyezi Mungu. Ila mimi ni kuondoe shaka, kila kitu kitakaa sawa, nitakaa nao hapa.
Maana harakati zetu ngumu mpaka waje kufika msikitini muda unakuwa.
Ala mashehe,
Ala shekhe. Asalamu alaykum shekhe.
assalamu wa alaikum salam.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam.
Shemeji, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, waalaikum salaam.
Asalamu alaykum shemeji.
Kaifa halukum mashehe?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Naam shekhe.
Mashallah, mashehe zangu tumekutana hapa, lakini mimi nilikuwa naelekea zangu sokoni pamoja na mke wangu wapate kuchukua vitu vya kufuturia.
Naam shekhe.
Si unajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na msikose kuja pale, kuna chochote kitu pale tutaandaa kwa ajili yenu.
Kweli.
Shehe, hapo ondoa shaka, nikutoe shaka. Sitafika kwa muda muwafaka. Tutafika kama mishale ya saa 11:30 ili tuweze kukusaidia kuandaa pale iftari.
Itakuwa ni kheri sana. Sasa mashehe, hivyo hivyo mlivyokuwa mnachangamkia kuwahi katika kufuturu, na hivyo hivyo ndo mchangamkie katika swala, itampendeza sana Mwenyezi Mungu, maana ukiwahi katika swala ni jambo la kheri sana mashehe zangu.
Vile vile shehe, kwenye swala hapo pia tukuondoe hofu. Sababu hapa ninavyotuona nataka tuelekee masjid tukasome maswafu kidogo.
Lakini niwasisitize kitu kimoja tu, msikose kuwahi msikitini, maana Amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake tukufu kwamba yule wa kwanza kabisa kufika masjid ataandikiwa fadhila nyingi, lakini yule wa mwisho kabisa kufika masjid pia ataandikiwa fadhila ndogo. Kwa hiyo msiwe tayari kuzipata fadhila ndogo za Mwenyezi Mungu.
Hamna shida shehe wangu.
Vipi lakini saumu inakwendaje?
Ah, swaumu Sheikh Kibangu kwa upande wangu inakwenda swafi kabisa. Sijui kwa mwenzangu.
Mimi shekhe, kwa upande wangu ni ngumu, ila ndio hivyo najikaza kama mtoto wa kiume.
Kheri, maana Mwenyezi Mungu anasema waman jitada wajada, mwenye kujitahidi atafanyikiwa.
Ah, shekhe.
Lakini mashehe, msikose kuishikilia saumu yenu, jizuieni na maasi, itampendeza sana Mwenyezi Mungu. Mimi ngoja nielekee zangu sokoni, sitochelewa sana huku, nitakuja hapo masjidi.
Ah, sawa.
Basi hamna shida shehe.
Mashallah mashehe, twende mke wangu.
Haya, baadaye shekhe.
Ujue ngoja nikwambie kitu Sheikh Pumba. Yaani nikimwangalia mke wa Sheikh Kibangu namuona ni mwanamke fulani ambaye ana stara na anajua misingi ya dini ya Kiislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu anafuata misingi ile ile ambayo anaenda nayo mumewe. Sasa jana nilikuwa na Bwana Ndanda, kuna maeneo tulipita tukapishana na mke wa Sheikh Isa. Sheikh Pumba ni mwanamke ambaye ameshindwa kujistiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hata mtoto akimwona anapita anamtamani.
Shekhe motoni. Shekhe motoni. Kwa sababu Shekhe Isa mwenyewe anajistiri kanzu muda wote, kibaka shia nini nini, lakini mke wake hivi ajistiri? Wale motoni shekhe, wale motoni.
Umesikia Sheikh Pumba? Hapo unavyozungumzia wale wataenda motoni, utakuwa unakosea kwa sababu mwenye mamlaka ya kuongea hayo maneno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unatetea kama nani? Unatetea kama nani? Shekhe na wewe motoni shekhe. Na wewe shekhe motoni unatetea kama nani? Wewe Mungu au mtetezi wa wanyonge shekhe?
Sasa
Shekhe na wewe motoni shekhe.
shehe,
Wewe Sheikh Isa na mkewe wote motoni shekhe.
umenielewa?
Moto na wahusu nyinyi.
Sheikh Pumba, sasa kila mtu endapo anamwambia wale wote motoni, peponi atakaa nani?
Wote motoni.
Basi subiri, tukienda kufuturu kwa Sheikh Kibangu, mimi nitamuuliza hilo swali, maana hauwezi kila mtu wewe motoni.
Shekhe, Sheikh Kibangu anamhusu nini sasa? Sheikh Kibangu anamhusu nini? Shekhe motoni unakuhusu. Wewe sio mtetezi wa wanyonge, shekhe moto unakuhusu.
Haya.
Kuwa na haya basi hata kidogo shekhe wangu.
Haya, sawa sawa, wataenda motoni. Haya, mimi tena motoni, mimi ninakosa gani tena hapo?
Sheikh Kibangu anamhusu nini? Sheikh Kibangu anamhusu nini? Tumeongea mimi naye, nataka kumuuliza Sheikh Kibangu ya nini?
Basi haya tena kwa Sheikh Pumba, peponi utaenda wewe.
Inamhusu nini? Wewe kama nani? Ndio nitaenda.
Maana sio wengine tufai kwenda peponi, nenda wewe peponi.
Moto na kuhusu shekhe. Kuwa na haya basi hata kidogo Sheikh Kibangu. Tumeongea mimi na Sheikh Kibangu anamhusu nini? Sheikh Kibangu anamhusu wewe nani? Wewe namba kwa kumwambia Sheikh Kibangu wewe nani?
Ndio maana.
Ah, siende kwa bwana Kibangu. Aha, Shehe Pumba.
Afadhali nimekuona shekhe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kaifa shekhe?
Heri kabisa.
Vipi nyumbani hajambo?
Mungu anatahiria kabisa kabisa.
Mkeo
Shehe wangu, mbona umeniambia bora nilivyokuona? Na huu mguu ulikoenda kwa Shehe Kibangu?
Sheikh Kibangu.
Naam.
Sheikh Kibangu hata mimi nimekutana naye hapo njiani. Lakini yeye yupo na mkeo anaenda sokoni, unajua mambo ya Ramadhani, mambo ya iftari iftari ya jioni.
Ah, enda kuandaa vitu vya jioni kidogo.
Jioni anakuandaa. Lakini shekhe wangu, mimi nataka nikwambie jambo moja.
Naam, shehe.
Wewe ni shekhe mkubwa hapa kwetu. Hata pale msikitini safu za mbele pale, wewe haukosi shekhe. Shona. Shekhe, wewe unajistiri lakini mkeo shekhe hajistiri hata kidogo. Anapopita huko miungo yake anaiunga mitaani huko kote. Yaani maungo yake ya nyuma basi anapita anatingisha tingisha huko. Watu wanavurugwa shekhe wangu, watu wanapagawa na yeye, ana mitaa huko juu kote.
Shehe wangu, maneno hayo unayoongea umeamua kunihukumu. Sijakuelewa Shehe Pumba.
Shekhe, sikuhukumu shekhe. Mimi nakwambia ukweli shekhe wangu. Wewe na mkeo motoni. Hamna pepo ya hivyo shekhe. Kwani usimuelekeze mkeo avae stara? Mitaani anapopita shekhe, mitaani kote mkeo tu.
Shehe unanikosea shehe wangu.
Hamna shekhe, sikukosea, mimi nakwambia ukweli shekhe wangu. Mimi nakwambia ukweli. Mungu awalinde viwete, awalinde wanyama, watu sokora majina hivi na hivi, mpaka wewe na ndoa yako akulinde kweli shekhe. Shekhe motoni. Shekhe, wewe na mkeo moto na kuhusu.
Wewe na mkeo moto unawahusu shekhe wangu. Mimi naondoka nimemaliza, lakini moto unawahusu shekhe.
Shepumba leo, Shepumba ananiambia maneno haya. Shepumba leo ananihukumu mimi. Wacha kwanza nipite njia ya huku nirudi nyumbani kwa mke wangu. Nikakae naye kitako kwanza. Ah, Shepumba.